Sasa mimi nataka nitoe position ya Chadema, nitoe position ya chama. Kwanza, wako wengi walihoji pengine mwenyekiti Mbowe alialikwa hakupenda kwenda. Napenda niseme sikualikwa. Lakini hoja sio kualikwa. Hoja ni kualikwa kwa utaratibu gani na tukafanye nini. Sisi tumemwandikia rais, naomba tutulie BAWACHA. Tumemwandikia rais barua tukimweleza kuna mambo matatu ya msingi tunayataka katika kujenga taifa lenye umoja. Tukazungumza ulazima wa kufanya mabadiliko machache ya sheria kuruhusu uchaguzi wa mwaka huu ukawe uchaguzi wa uhuru na uchaguzi wa haki. Na tulimwambia rais kwenye maandishi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Na tukamtaka rais atumie mamlaka yake na atumie fursa zozote za kisheria uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji uweze kurudiwa ili kuwapata viongozi ambao wanatokana na mapenzi ya wananchi na sio viongozi wa kupewa kama zawadi uongozi wa watu. Jambo la tatu, nilitambua maumivu ya Watanzania wengi na kwamba mustakabali wa chama chetu, mustakabali wa nchi yetu hauwezi kuwa mikononi mwa vyama vya siasa peke yake. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna mashirika ya kiimani ya kidini, yako mashirika na wadau wengi katika nchi yetu ambayo yamekumbana na madhila mbalimbali, aidha kwa sheria mbovu ama kwa maelekezo ya kiutawala. Tunaposema tunahitaji maridhiano ya taifa, sio maridhiano ya Mbowe na Magufuli, wala sio maridhiano ya vyama vya siasa peke yake. Ni maridhiano ambayo yatachukua Watanzania wote, wa makundi yote, wa dini zote, wa imani zote, wa jinsia zote. Tukae tuzungumze namna bora ya kuipeleka nchi yetu mbele, tukifikiria mchakato wa katiba ambao tuliuweka kabatini. Atualike sisi kama Chadema, kama taasisi, nichukue Mbowe na viongozi wangu waandamizi, twende Ikulu, rais akae na wakwake, tuzungumze maisha ya Watanzania wetu. Peoples, mnasemaje BAWACHA? Imekaa sawa hiyo? Mheshimiwa Rais atambue, mbali ya Chadema tuna taasisi nyingine nyingi zenye maumivu katika nchi yetu. Tunataka wadau wote wawe sehemu ya kutafuta Tanzania bora ya kesho. Tunavyokwenda hatuendi hivyo. Kwa hiyo kauli ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, wakati tunaona mifumo yote ya sheria, tume ya uchaguzi, vyombo vya dola, ikiwemo polisi, usalama wa taifa na tume, vyote vimeegemea upande mmoja, unatuambia tutakuwa na uchaguzi huru na haki, tunakuambia rais, sio kweli, unalidanganya taifa. Wanasema eti muda umepita. Muda hujapita. Tunahitaji dhamira za watawala. Kwa hiyo tunamwambia rais, uchaguzi kuwa huru na wa haki sio kwa kauli zake. Tufanye marekebisho ya msingi ya baadhi ya sheria katika bunge linaloanza baada ya muda mfupi, ili tuweze kuwa na mazingira ya kisheria yatakayohakikisha kwamba taifa hili linakwenda kuwapata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi. Hilo ni moja ambalo nimeona nilizungumze kitaifa. La pili, nimzungumzie msajili wa vyama vya siasa. Hivi majuzi tumepata barua kutoka kwa ofisi ya msajili, barua ambayo najua imepelekwa kwenye vyama vyote vya siasa. Msajili anasema kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa 3 Mpaka tarehe 10 mwezi wa 4 anahakiki vyama vyote vya siasa kujiridhisha kwamba vina sifa ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tulieni. Kuna wakati mwingine inakuwa vigumu sana kufikiria watu wetu wanafanya makusudi ama ni kweli hawajui. Waheshimiwa viongozi, kwa miaka 4.5 vyama vyote vya siasa vya nchi yetu kimsingi vimezuiwa kufanya kazi ya siasa, vimezuiwa kujijenga. Sisi Chadema tumeweza kujijenga kwa maumivu makubwa yetu. Vimedhoofika kuliko vilivyokuwa uchaguzi 2015. Sio kwa mapenzi yao, ila ni kwa sababu walizuiwa kufanya kazi ya siasa. Sasa leo msajili anakuambia tunakwenda kuwahakiki wanachama wao, ofisi zao, viongozi wao, wana viongozi wangapi wa serikali za mitaa, na kama hawana viongozi wa serikali za mitaa pengine tuwazuie kugombea nafasi katika uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Tunajua kuna mkakati wa makusudi unaofanywa dhidi ya baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani, na tunajua kuna makusudi ya kubeba baadhi ya vyama ambavyo ni wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Tunamwambia msajili, yeye ni msajili wa vyama vya siasa na sio mthibiti wa vyama vya siasa. Na tunamwambia msajili na serikali yake watambue kitu kimoja. Wanacheza na vyama vya siasa leo ambavyo vinafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Wakiendelea na uhuni huu wa kuua vyama vya siasa, kuna siku watapambana na vyombo vya kisiasa ambavyo sio vyama, havina sheria, havionekani, havishikiki, lakini vinapambana. Huko ndio wanakotupeleka. Udhibiti huu wa msajili anakosa msaada, anaona vyama vya siasa leo tumebakiza miezi 4 tuanze kampeni, vyama haviwezi kufanya mikutano ya siasa. Eti vyama ambavyo vinaweza kufanya mikutano ni vile vyama vyenye wabunge na madiwani. Kuna vyama ambavyo havina wabunge na madiwani. Hawa watafanyia wapi siasa? Hadi msajili ujipe uhalali wa kwenda kuwahakiki leo. Tunataka watoke Watanzania wengine wakiona wana sera zinazowalazimisha kuunda vyama vipya vya siasa, waunde vyama vya siasa. These are our personal liberties and freedom ambavyo lazima tuvipiganie kwa wivu mkubwa sana. Msajili, simamia haki za vyama na usiue haki za vyama.